Point ni zaidi ya habari.
Leo tukasema tuje pamoja ndio tuone kwa pamoja ni vipi tutaendeleza na tutasaidiana kuipeleka agenda ya regional integration mbele kwa pamoja. Ile support tunatoka kutoka kwa nchi husika ama partner states pia inataka kusaidiwa ama usaidizi zaidi kutoka kwa wafadhili wetu. Kwa hivyo ndio sababu sasa tukawaita pamoja. Mnapojua tunatoka kwa janga la COVID, na kwa pamoja lazima tutafute mbinu badala za kutafuta hela na kutafuta mambo tofauti kuendeleza ile ajenda la jumuiya. Cha kwanza ni vipi tutafanya ili jumuiya, na nimeona hivi karibuni Baraza la Marais limeongeza DRC kuwa nchi la saba, lakini ni vipi sasa tutafanya biashara ama ukuaji wa biashara kuwa katika jumuiya yetu ya Mashariki, ndio tupate ajira kwa vijana, ndio mapato ya nchi yapatikane na mambo mengine, changamoto za COVID tuziondoe kwa pamoja. Kingine ni kuona mambo ya usalama. Mnapojua DRC ni advantage kubwa katika jumuiya, lakini zile changamoto tuko nazo kwa pamoja tutatatua na kusaidia DRC namna gani ndio pia amani ipatikane kule. Ndio amani ikipatikana, nafasi za ajira na nafasi za biashara zitapatikana.